Hello guys, hello my good people, hello everyone. Hope you are fine, hope you are good wherever you are. And so guys, for me roho yangu inahuzunika sababu najaribu kuona the pain in Senior Dave's heart. Ile uchungu iko ndani ya Senior Dave. After all, Senior Dave amekimbia sana na hii mission. Senior Dave kwa hii mission niko sure amewaste pesa mingi sana, ametumia pesa mingi sana, sababu from the time yenye alianza kutafuta akina Chambe, Elvis, kukarudi kukaenda kukichibuka mambo ingine huko ndani, niko sure Senior Dave ametumia pesa mingi sana, na kwa hii mission Senior Dave ndiye anaumia, na sijui kwani Senior Dave alifanya nini, sababu kama ni sijui ni nini, kama ni madhabahu tunajua anaendanga kwa kanisa. So Senior Dave hapa asiposaidiwa, Senior Dave ako down, sababu tukiangalia hiyo 40K ilitoka kwa mfuko ya Senior Dave. Kama ni hiyo gari guys, inahitaji mafuta popote anaenda mission zote, maofisa wengine ndiye analipa. So Senior Dave hapa anaumia physically, emotionally, zote Senior Dave anaumia. Look at Senior Dave begging Freddy. Hiyo kitu yani imeniingia ndani mpaka mi mwenyewe nikafeel. Ati Freddy, tafadhali usiniache. Freddy, nisaidie tu nipate babangu. Ukiniacha nitasaidiwa na nani? Mm. It is so painful. It is so painful. Kukikuwa kuna mtu anaweza kuwa ametafutwa, lakini yeye ametafutwa akasaidie, lakini yeye ameenda kuchukua hongo. Huyo mtu akichukua hongo, anachukuanga hongo akifikiria nini? Huyo ni mtu mwenye amepeana uhai wako. Huyo ni mtu amesema acha nichukue hii pesa, mkitaka kuuawa muuawe. Huyo ni mtu mwenye anaweza shirikiana na hawa magaidi, awambie leteni hii pesa, nitawasaidia kueliminate hawa watu. Sijui kama mnanielewa guys, yenye ni uchungu sana, sababu tukikuja kuangalia kama ni Chiriku analia, afadhali Senior Dave angeuawa. What about huyu mwenye alichukua nini, alichukua ongo mali hapo, sababu ameona ombi yake ni gani? Afadhali yaka kajamaa kauawe ndio kasiweze kufuatilia hii kitu, ndio asiweze kufuatilia hii 2 million. So maadui wa Senior Dave wengi, the target is to eliminate Senior Dave just because Senior Dave anaweza kufuatilia sana. Senior Dave anaingianga mpaka kwa hao magaidi, anapigana na wao, anapigana na wao kwa kutafuta hao maofisa, lakini wale maofisa wakifika kule wanageuka, wanachukua hongo. And guys, I'm eagerly waiting to know ni nani huyu ambaye alichukua 2 million na alichukua 2 million alipe na nini juu sasa atalipa. La sio hivyo, ombi yake yenye alikuwa nataka imugeuke juu yule mtu akichukua 2 million alikuwa na ile ombi alikuwa nayo. Guys, Senior Dave anaumia. Senior Dave yani roho yake inauma. Hebu mtu afae kiatu chake sai. Na Chiriku kako hapo tu ni kupayuka payuka payuka na ni kenyewe kamebeba maneno. Niambie huyu mwanamke akona umbaya gani kuhusu Senior Dave na Freddy? Hebu niambie sahii kama anaweza pewa nafasi aweze kuongea na hao magaidi, anaweza ambia wale magaidi wafanye nini to eliminate them. So sahii Senior Dave na Freddy wako kwa meno ya simba hivi, na Freddy akiweza kuachilia Senior Dave, wale sasa watasema basi tumewin. So I would beg Freddy popote alipo, this is not the time ya kuanza kujawa na hasira. This is the time for you to calm down.
You cool na useme hii hasira itaniingia baadaye after nimekuja kusaidia Senior Dave, because we know you as brothers. We don't know you as friends, we know you as brothers. So ukikuwa na shida Senior Dave anakuja, Senior Dave akiwa na shida wewe unaingia. So Freddy, this is not the time for you to get mad. It's the time for you to wake up strongly na usaidie Senior Dave kupigana hii vita, sababu hii vita si rahisi. And I'm sure hata Freddy ameingiwa na uoga wakati ameona kuwa Chiriku ako ndani, sababu hatujui wanaweza plan nini. So guys, tuzidi kuombea hawa watu, and if you know that you can support, don't go back, don't look backward. Kama ulikuwa umeplan kutumia Senior Dave, hata kama ni 500, hata kama ni 200, mtumie during this time, sababu what I know, Senior Dave yeye ndiye anadidimia. Senior Dave hata hawezi save kama hivyo ndivyo kunaenda. Ni shilingi yake akipata analipa hawa, lakini kumbe wameshalipwa 2 million. So guys, ni kubanda, ni kumbaya. So guys, tuzidi kuwaombea. Maombi ndio muhimu sana hapa. I know you are there, unaweza kosa hiyo pesa, unaweza kosa even 100, unaweza kosa 50 ya kumsupport, but hautashindwa kuitana juu, hautashindwa kumulilia Mungu sababu ya Senior Dave. So guys, tuzidi kuwaombea. Tuzidi kuwaombea because they need prayers. Otherwise, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.